Inspekta, jambo.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Ndio, ungeanza kwanza kwa kujitambulisha.
Ndiyo, kwa majina naitwa Kibukila Kanganjo Joseph. Mimi ni inspecteur urbain wa pêche élevage mu ville ya Baraka.
Ndiyo, Inspekta, tuna habari ya kwamba kuna chanjo ambayo imeandaliwa hivi karibuni. Tungetamani kujua chanjo ile inaandaliwa itafanyika siku gani?
Asante sana kwa hiyo swali. Ndiyo, kuna chanjo ambayo inaandaliwa na shirika ambayo inaitwa Picagel, na hiyo chanjo imeanza, bamefanya mzinduo ama lancement officiel jana, ilikuwa Kabare, mterritoire ya Kabare ni huko wamefanya hiyo mzinduo ya hiyo chanjo.
Labda hiyo chanjo inalenga wanyama gani?
Bon, hiyo chanjo inalenga wanyama wale ambao tunaita ba gros bétail kama vile ngombe, au watapata chanjo ya charbon symptomatique, na kuko wa petit bétail kama vile mbuzi, au watapata chanjo ya peste de petit ruminant.
Ndiyo, na hivyo basi tungetamani pia kujua chanjo ile labda kuna kiwango kidogo cha fedha ambacho kitakwenda kutolewa na wale wamiliki wa mifugo.
Hapana ndugu mtangazaji, wale wa éleveur ama kama gisu nasema wamiliki wa mifugo hawatatoa pesa yoyote ile, hakuna malipo. Ile chanjo iko gratuit kwa watu wote wale ambao wanafuga.
Na kwa wale ambao labda wanaweza kuwa na woga labda kwamba chanjo, unajua Waafrika wanakuwa na woga na vitu vingi, labda chanjo itakuja kuharibia wanyama. Kuna tetezi zingine zinasema kwamba labda chanjo imetoka kwenye nchi ambazo zinaleta mizozo na nchi ya DRC. Unaweza kuambia kitu gani?
Hiyo ni uongo kabisa, hiyo ni uongo, ni façon moya ya kudécourager ba éleveur. Chanjo haikuje kwa sababu ya kuua, lakini chanjo inakuja kwa ajili ya kukinga, kukingia wanyama na magonjwa ambayo itakuja baadaye, wala yale ambayo tumeanza kuyaishi ambayo itaweza kuya kukamata nyama baadaye.
Wito wako ni upi kwa wamiliki wa mifugo?
Donc tunaambia ba éleveur bote baprépare bifugo vyao kusudi wapate chanjo, sababu haya magonjwa ambayo hiyo magonjwa ambayo wanyama watakuwa vaccinés ni magonjwa ambayo ikakamata mnyama haina tiba, donc haina traitement. Traitement yayo inakuwa tu préventif kama hivi chanjo na njo unique traitement. À part hiyo hakuna ingine yenye ye tunaita mkimombo traitement curatif haikuwaki.
Asante. Mbali na hayo, tuzungumzie pia mnyama ambaye anaitwa mbwa. Hivi tumeona mbwa wamekuwa wengi sana ndani ya mji wa Baraka, na tukiangalia kuna kipindi fulani ambacho mbwa wanazinduka rasmi na kuleta sijui uchizi na kuuma sana watu. Hii waga inatokana na nini?
Ndiyo, imbwa zinakuwa mingi mjini Baraka, na kuna wakati imbwa zinatokea kuanza kuuma watu wakati wanashikwa na ile ugonjwa ambao wanaita rage. Hiyo rage ni kama vile malali ya wenda wazimu kumaimbwa, njo wanafika wanaluma kila mtu, hata itaweza luma hata mfugaji mwenye nayo ama mtoto wa mwenye imbwa. Imbwa ichague inauma watu en désordre.
Na kwa jinsi basi tulishatambua hicho, tunazoea kuona kwamba mbwa ni kweli wanapata zile maradhi na wanafanya hivyo hivi. Kama kunaweza kuwa na chanjo ya kuweza kukingia hayo magonjwa ya mbwa mbele ya wakati, je, hayo yanaweza kutokea?
Bo, kama imbwa inapata chanjo ama vaccin mbele ya wakati, ndiyo itaweza umana, lakini haiwezi kuwa na madhara yoyote.
Lakini kama ikupata chanjo ikaluma mutu, ule mutu pia anaambukizwa na ile ugonjwa, puisque ye rage inaambukiaka mutu vile vile, na mutu mwenye analumiwa na imbwa yenye iko rabique, manake inagonjwa rage, yeye naye anakalaka anabuba kama vile umbwa. Njo kwa maana mara kwa mara tunaalika watu, tunaambia kama uko na vifugo vyako kama vile imbwa, tia imbwa yako mulupango, acha imbwa kutembea ovyo ovyo kusudi isikie leta madhara. Na hiyo vaccin mtu akishalumiwa hatuwezi kuipata hapa, itakulazimisha uende swate Bukavu, swate Burundi, na ule mtu ambaye ameumwa na ule mbwa ambaye anakuwa mgonjwa, na hiyo itakukutesha.
Na tunaona wengi kabisa wanakamata mbwa wote wakati wanapata ile maradhi wanaua. Hiyo inaweza kuwa suluhisho ya kupunguza ile magonjwa?
Ndio, ile kuua inakuwa ku façon moya ya kupunguza magonjwa, mais haturuhusiwe kuua mnyama. Inafaa kwanza kumkamata kama unaona inalumana, kamata ile imbwa uitie kwanza mu observation. Ile observation unaichunga muda wa siku 15, uangalie kama haitaonesha ile alama ya rage. Sababu umbwa mwenye ko na rage akaluma mutu, après 15 jours ye peke anapaswa kufariki. Njo kusema bale benye biko na ile système ya kuua, mutaenda uwa na mwenye ko na rage na mwenye ana rage, sababu ni kuua tu. Njo maana tunachaka ile système ya kutia imbwa mu observation kuona réellement est-ce que ni rage wala haiko rage.
Na kuna wengine watu ambao wanakula huyu mnyama ambaye ameitwa imbwa, anakufa labda kwa naye hana labda ugonjwa wake haukutambulika mbele ya wakati, lakini anapokufa wanamchukua wanamla. Hao wanaweza kupata madhara gani?
Bon, si, problème iko en cas ya rage, unaya ile ma virus iko mudamu, eh? Iko mudamu. Alafu ile wakati uko na manipuler ule mnyama, nyama ya umbwa mwenye anakufa na rage, angalisho sana, damu ikaenda nafasi kwenye uko na kidonda wala uko na problème fulani, unarisquer na wewe kwa kujambukiza magonjwa, ijapokuwa imbwa ikukuluma. Njo maana ile imbwa, bale wenye uko na ile tabia ya kukula imbwa, vraiment haiko kila umbwa ndio banapashwa kula. Mi siruhusu watu kukula, lakini kuna wale watu ambao wanakuwa na ile tabia, baachane na hizo tabia. Imbwa haiko mnyama wa kutumia, wa kukula.
Na wito wako wa mwisho au ujumbe kwa wale wafugaji wa mbwa?
Okay, wito wangu kwa wafugaji wa mbwa, sisi tumeita, tumetia macommuniqué kwenye maredio, tukatuma macommuniqué kwa chef de quartier, baelezee wale wafugaji wa maumbwa kwamba wakuye kujiorozesha. Jambo la ajabu, tulipata watu wawili tu mu ville mzima ya Baraka. Or imbwa ziko mingi, ukasikia usiku gisi ziko na zurura, ziko mingi sana, lakini watu hawapendi kujitokeza, sababu wangejitokeza kwa wingi, tulikuwa na ile possibilité ya kufanya, ya kulomba vaccin wala ya kunégocier kuba autorité batutumie vaccin, sababu vaccin inakuyaka njo quantité moya yenye inaonekana kufatana na idadi ya umbwa yenye muko nazo. Sababu hizo mbili tu zetu tulipata, hakungekuwa gisi ya kufanya demande ya vaccin sababu iko kidogo sana. Hata autorité wenyewe watasema vaccin yenyewe itaenda haribika bure. Asante.
Asante. Radio Ngoma ya Amani nakushukuru sana mzee kwa kuongea na sisi.
Asante pia na mimi nashukuru ndugu mtangazaji.